Labda nianze kusema wasifu ni nini au CV ni nini au curriculum vitae ni nini. Haya ni maelezo ambayo mtu anayatoa kwa ajili ya kujinadi. Haya ni maelezo ambayo yanahusisha maeneo makubwa kama matano. Eneo la kwanza ni taarifa binafsi ambazo mtu anazitoa, labda jina lake kamili, labda jinsia yake. Unajua kuna majina ambayo yana cross cut jinsia. Kuna upendo wa wanaume, kuna upendo wa wanawake. Kwa hiyo kuna lazima udefine katika wasifu wako, CV yako kwamba wewe ni jinsia gani. Unaeleza pale mwaka uliozaliwa, labda wengine wana advance kuandika mpaka nationality kwa maana ya utaifa. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo mtu anaandika. Lakini namba pili wanataka educational backgrounds, ambapo mtu anaonesha alikopita kitaaluma. Mtu anaanza kuandika eti primary school au nilisoma chekechea. For what? Chekechea tuna obvious is not necessary. Siku hizi katika soko la ajira tunataka kujua una level gani kuanzia labda secondary school, umesoma wapi, ulisoma mwaka gani. Unaweza kukuta mtu amezaliwa mwaka 78, unaenda kusoma CV yake, ameanza kusoma education form 1 mwaka 94. Lazima tujiulize maswali, hivi huyu alisoma elimu ya watu wazima au alisoma QT? Kwa kuna taarifa ambazo tunazihitaji kuliko kumwajiri mtu ambaye anakaribia kustaafu. Kwanza tujue elimu yake alipoipata, alizaliwa lini. It we call it professional background. Number 3, tunataka kuangalia job experience. Huyu mtu ana sifa gani za ujuzi katika yale aliyosomea na yale ambayo hajayasomea. Huyu mtu ana ujuzi katika experience. Huyu mtu amefanya nini katika maisha yake, katika muda ambao ameishi, katika muda ambao amefanya jambo, ana background gani katika kufanya kazi au kutumika. Jambo la tatu, jambo la nne, huyu mtu ana ujuzi, skills, other skills ambazo mtu anaweza kuwa nazo. Unaweza ukawa umesomea jambo fulani lakini una ujuzi wa kitu kingine. Unaweza ukawa umesomea labda for example kama mimi nimesomea human resource management, lakini nina ujuzi labda wa kamera, nina ujuzi wa DJ, nina ujuzi wa vitu vingine, computer configurations na vitu vya namna hiyo. Tunataka kujua what extra do you have, nini cha ziada, ujuzi gani wa ziada uliokuwa nao. Hujawahi kukutana na watu ambao ni wanasheria lakini watangazaji. Hujawahi kukutana na watu ambao ni wanasheria lakini ni movie directors. Hawa walichokisomea na ujuzi huu tunaita ni taarifa za ziada mtu alizokuwa nao au ujuzi wa ziada mtu aliyokuwa nao katika maisha. Sehemu ya tatu inakuwa ni referee. Hawa ni kama watu ambao wanaweza kukutetea kwa namna moja ama nyingine. Tukimpigia simu huyu mtu tukamuuliza, Bwana Shafii ametuma CV yake hapa ofisini kwetu, unamfahamu? Huyo ni mwizi, yani huyo ni mwizi bwana. Mkimchukua lawama kwenu, mimi sijui kwa nini ameniandika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uwe unaviangalia unapoandika CV, nani referees. Na referees tunashauri wao watatu, most watatu, kama wengine watahitajika sawa. Mmoja anakuongelea wewe kitaaluma, kuna mwingine anakuongelea wewe kijamii, na mwingine anakuongelea wewe katika hali tu ya kawaida. Kuna wengine ambao tunaandika pale tuliofanya nao kazi, labda mtu ni mwalimu wako au mtu ambaye anakufahamu kwa maana ulienda kufanya presentations, ambaye anaweza kukueleza na kukuza wewe vizuri katika maelezo yako ya kawaida. Na CV mara zote huwa hatutumi, hii sio barua ya posa ya mke, hii ni maelezo ya posa kwenye ajira. Kabla haujaniona na kunisikia, ninakutumia maelezo yangu ya kina kuhusiana na mimi. Kwa hiyo unaposoma yale maelezo unashawishika na hatua ya pili kuniita kuja kunisikiliza, huyu mtu aliyoyaandika anafanania, anayatetea, anakidhi. Hizo ndo mambo yanayofanyika. Sasa makosa mengi huwa yanatokea kwa vijana wa Kitanzania katika namna ya kuandika wasifu wao, namna ya kuandika CV zao. Ziko changamoto nyingi za kiuandishi ambazo mtu anavyokuwa anaandika CV yenyewe, kwanza inakuwa labda haina mistari ya pambizo, hazina ratio, maandishi alivyoandika, kuna herufi kubwa, herufi ndogo, kuna maelezo yamejichanganya changanya, hakuna ile flow. Kwa maana nikimsoma huyo mtu namuona alipozaliwa, aliposoma, alipofanya kazi, ujuzi aliokuwa nao, mpaka watu wakumtetea. Unakuwa huna kitu cha namna hiyo. Unashangaa tu maelezo yamechanganyika changanyika kama kachumbari, ambayo kimsingi inaleta kichefuchefu ya kumfahamu huyu mtu Katika maisha. Zipo njia zinaweza kukusaidia ili kuweza kuandika CV ambayo ni nzuri, ambayo ina attract, ambayo inaweza kukusaidia. Point number 1, lazima uandike taarifa sahihi kwenye CV yako. Usijifagilie, usijipe maujuzi kwamba wewe umesoma sehemu fulani, kumbe hujawahi kusoma hiyo shule au hujawahi kusoma hiyo eneo, au ukajiandika una ujuzi wa kufanya kitu fulani, kwa sababu huwezi kujua hiyo kampuni unaandikia pengine ni wajuzi, na pengine walikuwa wanamtafuta mtu mwenye ujuzi huo. Ghafla unaambiwa you have mentioned to us that you are a computer analyst, can you do that? Oh, unaambiwa unabaki tu, nilisahau nini. Andika taarifa ambazo ni za kweli na sahihi za maisha yako. Kama jina lako ni Samuel Nathaniel Sasali, usiandike pale Sam, labda jina la mamako na jina lingine la tatu. Andika taarifa ambazo ni sahihi, zinapatikana kwenye passport, zinapatikana katika nyaraka zako zote ambazo ni sahihi. Maana kuna ofisi zingine unaweza ukaitwa ukaambiwa njoo na cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kinaonyesha mimi ninaitwa Atuonokisye Sasali. Ile ambaye nini, hii jina langu la shule. Andika jina lako, taarifa za sahihi ambazo ziko kwenye documents sahihi. Kama kuna maelezo ya ziada, lazima uhakikishe yameambatanishwa pia katika wasifu wako kule unakokuwa unaenda. Andika namba ya simu inayopatikana. Andika namba ambayo ni sahihi. Umeandika namba pale nzuri, ghafla tu kumbe namba ulikuwa unatumia labda simu iliibiwa. Mfano, wameona hii CV ni nzuri sana, wanakutafuta. The telephone you're calling is not reachable. Wanakupigia, the telephone you're calling is not reachable. Unajiona wewe una nuksi kwenye maisha, kila interview hauitwi, kumbe hauja update taarifa kwenye CV yako. Pengine ulikuwa unaitwa interview iliyopita, lakini ndio hivyo, umeandika namba sio sahihi, hauja update, umeweka email address ambayo unatumia ulivyokuwa form 1, sasa hivi ni mtu mzima uko chuo kikuu, umebadilisha email address, taarifa za kazi zinakwenda kule, unaitwa kwenye interviews haupatikani, you're not reachable in anywhere. Kwa hiyo kuna changamoto ya namna ya kuandika taarifa sahihi stahiki katika wasifu wetu. Namba 2, usimwandike refarii ambaye haujawasiliana naye na haujakubaliana naye kwamba uwe refarii wangu. Very important, ni muhimu sana kufanya hii. Unaweza ukamtaja mtu pale kuchukua ujiko kusema refarii wangu ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Umemweka kwa refarii pale, kumbe ni yako, watu watetemeka kupe kazi. Not to that extent. Kwa maana ya kwamba ukiwa umeandika ile si referees, lazima uwaweke watu ambao kimsingi wanaweza kukuongelea. Usiweke mtu ambaye pengine atakutilia doubt. Usiweke taarifa mtu ambaye hujaongea naye na hujaongea naye anapigiwa simu. Ile kutokea katika kufanya kwangu kazi, mimi kama HR nilimpigia mtu mmoja, alimwandika rafiki yangu Dr. Chris Mauki. Mimi na Chris ni marafiki, lakini yule mtu alikuwa hajui kama mimi na Chris ni marafiki. Kwa hiyo nikampigia simu, bwana Chris, unamfahamu huyu mtu? Amekuandika kama referee? Akasema, huyo bwana alikuwa darasani kwangu msumbufu. Kwa hiyo akaniambia ukweli kuhusu yule mtu, kwa maana kwamba kama nitaamua basi nijue changamoto ambayo huyu mtu anayo kwa maisha yake. Usimwandike referee ambaye haujakubaliana naye kwamba wewe uwe referee, na akupe title sahihi anayotumia, akupe namba sahihi ya mawasiliano ili uweze kutuma hizo taarifa kwa huyo mtu. Kitu cha tatu, hakikisha unapoandika CV yako unaweka ujuzi wa ziada uliokuwa nao. Mfano, kazi yangu ya kwanza kabisa maishani mwangu kuifanya na CV yangu ya kwanza kabisa kuiandika nilifanya wakati ninatafuta kazi serikalini mara baada ya kumaliza form 6. Ajira yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenye halmashauri moja jijini Dar es Salaam, na katika ile halmashauri ilitakiwa tuandike CV. Kuna form 6 wangapi ambao walimaliza form 6 tungekuwa na maelezo yanayofanana? Unapoandika lazima utafute eneo gani wewe ambalo una sifa za ziada. Ziandike zile sifa za ziada ulizokuwa nazo, kwamba pengine unaweza kuongea Kiingereza vizuri, unaweza kutumia kompyuta vizuri, unaweza kufanya mambo yote kwa ubora. Hizi ni sifa za ziada ambazo wewe unazo maishani. Kwa hiyo ziandike katika CV. Nini unaweza kukifanya cha ziada unacho. Number 4, mafanikio katika kufanya kwako kazi. Umewahi kuinitiate nini? Kuna watu wameanzisha vitu walivyokuwa sekondari.
Kwa hiyo unapoandika tunaona huyu mtu ni initiator, huyu mtu ana character, ana skills za kuwa kiongozi. Kwa hiyo huyu mtu tumtumie kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna vitu gani uliwahi kuvianzisha? Kuna mafanikio gani uliweza kuyapata ulipokuwa unafanya kazi kwenye maisha yako ama ulipokuwa unasoma? Vile vitu vitakuwa ni vya ziada kwako kwa ajili ya kuweza kufanikisha kuitwa kwenye interview. Mkiandika tu wote mlisoma darasa la kwanza mpaka la sita, then one is not important. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye ana cha ziada. Cha ziada ulichokuwa nacho inaweza kuwa ni tiketi yako ya kuitwa kwenye interview. Cha mwisho, what talent do you have? Una kipaji gani kwenye maisha yako? Ama una kitu gani ulikifanya pengine kiuongozi ama ubunifu ama kitu cha ziada kupitia kipaji cha kwako ama kipaji cha watu wengine. Inawezekana wewe una kipaji cha kupromote vipaji vya watu wengine. Inawezekana CV unayoandika, kazi unayoandika inahitaji mtu ambaye ni a leader, someone who can discover talents, ili kuweza kuspot out mtu akae wapi kwenye nafasi ya kazi, ama pale kazi unapokuwa unafanya kazi ya team leader, mfano kwenye ni sales department na wewe ndo team leader kwenye sales, unatakiwa kuspot out watu ambao wana talent pia katika mauzo, katika kuuza. Kwa hiyo lazima uandike kitu cha ziada ulichokuwa nacho, kwa maana ya kwamba kipaji ulichokuwa nacho. Ulimwengu umebadilika sana. Ulimwengu unatafuta watu wenye vitu vya ziada. Ndio maana watu wanajiulizaga, mbona mimi naandikaga CV aliyechukuliwa ni mtu ambaye hajasomea? Pengine inawezekana mtu hajasomea, lakini ana vitu vya ziada zaidi ya vile ambavyo wewe umevisomea. Haya ni kati ya mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia katika uandishi mzuri wa CV ambayo itakupa penetration katika soko la ajira Tanzania na nje ya Tanzania.